Our guests are already in the other studio with Dibal Aine. They will be joining us shortly. I don't know if they can just say hi that we have Wilson Sossion, that is a veteran educator and unionist, Arnold Malibe, party leader, Progress Plus Alliance, and of course Fwamba NC Fwamba, a political analyst, and they will be giving us a detailed analysis of what they assess of the situation with regard to the by-election, as you can see them on your screen, our dearest viewer. Let's cross over to Tana River County this morning, Chewani Ward in particular. My colleague Abdulaziz is on standby. Good morning, Abdulaziz. How can you assess the atmosphere in Chewani this morning?
Asante sana Anodida, na kupata vyema kabisa nikiwa katika kituo cha upigaji kura kwenye shule ya msingi ya Hola mjini Hola, kaunti ya Tana River, ambapo wakazi wa eneo hili siku ya leo wameweza kujitokeza kuweza kuja kupiga kura katika eneo hili. Iwapo mpiga picha wangu ataweza kuonesha tu idadi ya wale waliojitokeza, alafu vile vile nami nitaweza tu kuzungumza na baadhi ya wapiga kura wa eneo hili. Ikumbukwe kuwa Chewani Ward by election ama uchaguzi mdogo wa huku Chewani unafanyika. Hatua hii ni baada ya mwakilishi wadi wa eneo hili kufariki mnamo mwaka wa 2023 baada ya kuhusika kwa ajali. Kufikia sasa kura zilizosajiliwa ni zaidi ya 14,000 na vile vile vituo vya kupigia kura ni vituo 36 na vile vile wagombea wanaopigania ama wanaowania kiti cha udiwani ama uwakilishi wadi wa eneo hili ya Chewani Ward ni wagombea 16 ikiwemo wanawake wawili na vile vile wanaume 14. Basi bila shaka nitaweza tu kuzungumza wa eneo hili ambaye ni mama, pengine ukianza kwa majina yako kwanza, karibu kuweza kuzungumza na TV47. Ukianza kwa majina yako, unaitwa nani, alafu vile vile utuelezee, tunaona leo umejitokeza hapa, nini kilichokufanya ujitokeze uweze kupiga kura, ukiangalia kamera?
Mimi naitwa Guyato Esha Barisa, ni mpigaji kura wa Hola Mission, kituo cha Chewani Ward. Tumejitokeza hapa asubuhi ya kupiga kura, kupigania haki yetu, tuchague yule ambao tunamtaka awe kiongozi.
Pengine matarajio yako ni yapi iwapo utachagua, ama pengine na kuuliza kuwa unatarajia nini kwa atakayeshinda uchaguzi huu?
Atakayeingia kwa uchaguzi huu, yule atakayeshinda awe ni wa kusaidia watu wote ambao kwamba wamemchagua, awasaidie kwa kila hali na mali.
Sawa tu, pengine tu tayari ambaye ashaweza kupiga kura, pengine ukianza.
All right, we do apologize for that. And that is Chewani Ward in Tana River County. That is my colleague Abdul Aziz. And once again, just to brief you, this by-election is taking place after the death of former MCA, that is Hamisi Idd, who passed away in June 2023 after a road accident along the Garsen-Malindi Highway in the Kanogoni-Malindi Garsen area.